Alafu these guys will join, alafu we'll have this meeting. Na hii meeting ni ya kusema these other counties. Mimi nataka tu tuseme it's okay, let's accept them. Wacha watupe three representative from each three counties. They will just join us kama members. Alafu sisi tuende tufanye hiyo process. I don't know kama nani is here. Simat yuko wapi? So mi na feel kama twende nalo, tujifanye mafala, twende tujoin hiyo group yao ya nini, hiyo group yao hiyo ingine mpya. Tuingie hiyo meeting ya jioni, tutoe tu ma points, tuambie by Friday mtupee representative from each counties. Juu sasa ni wengi, tunaweza sema three per county. Alafu watakuja tu wajoin hii nini yetu, tutabeba tu mafala. Ai, what? Wait, mengira na record matua. Bye.
Habari yenu mafala wa Laikipia. Hi, mafala wa Samburu. Hey, watu wa kubebewa akili, mafala wa Narok. Habari yenu. Sasa, I hope wote mmesikia hiyo recording ya DJ Queen akiita watu mafala. Sasa mi nataka, hata sijui niseme aje kwa sababu nimeshangaa kia Mungu. Aing'asia ninye nanu, aing'asia amu magira aitarajia, magira apa arreshu metejo DJ Queen iltung'anak mafala. Oltung'ani taa sii ake oyiolo kewon venye naing'ua a very, very, very humble background, neshukunye alotu aitoki ajo iltung'anak mafala. Oltung'ani taa loyiolo ajo kama sio mafans wa Narok na wa Kajiado na hao mafala wengine wa huko, kalotu Samburu baby. Sijui kama huyu msichana amesahau ajo lelo mafala lootudumutua. Amu kajo adamu erishata apa nalotu DJ Queen Narok, ana perform huko, anaenda Enkipai, Maasai Mara, ana perform. Mafala wanamsupport vizuri sana. Sasa saa hizi juu amefika mahali pahali amefika, netaa kitieu atejo iltung'anak mafala. Oi. Enapa taake naji pride comes before a fall, yani kelotu orwuasa nesuju embatatai. Nataka tufanyie DJ Queen kitu moja tu. Nataka DJ Queen tu mu-unfollow. Ore iltung'anak pookin oosujita DJ Queen, mafala kutoka Samburu, mafala wa Narok, wa Laikipia, na mafala wengine wa Ilchamus, wa-unfollow DJ Queen kabisa. Ore oltung'ani osujita DJ Queen te TikTok, te Facebook, entayu ina toki, entayu, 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 entayu. Also, for more information about Maasai music, tusuja Maasai Music TV piitum atayiolo ajo nyoo nagira aasa. Ore ae, DJ Queen asipo apologize, mikintoki akata ai support in whatever way. Because DJ Queen is not DJ Queen without us. Meetae DJ Queen, meetae iyiook mafala oojito ng'ole mafala. Sasa aje unaita watu wengi hivi aje mafala? Tapala ninye lelo mafala wa Narok wenye wanabebewa akili. Ama inaweza kuwa ni ukweli. Ng'ae sa lagira nanu anapaki akili sahi? DJ Queen.
Wacha niseme ule mtu mwenye alirecord hiyo conversation ya hao Maasai ya kina DJ Queen, ule mtu mwenye amefanya hiyo recording na akasnitch, ametufanyia justice. Ametufanyia justice sisi Wasamburu. I come to realize, by the way, Wasamburu, we are so good. We are good people. Because I was so surprised kusikiza. You know, I had to take time and listen the whole entire conversation, 8 minutes. Nilikaa kusikiza. And then, like, God, ilikuwa tunashangaa. After hii, another one. After hii, and then I was like, oh, really? Because hadi wanasema ati sisi ndo tutawasafishia jina. And then vile wanasema the way they are planning, they are already on the way kwenda kuregister, you know, the association wanasema Maa Creative. And then I just remembered, like, not, I think few weeks ago, we had a meeting, like some, you know, like artists, journalists, content creators wa huku Samburu. Na tuliitwa, and then we were told, I remember Collins was telling us, Wamasai are using the name Maa Creatives and they are not involving us. So if we are not going to do something, Tutakuwa tu, like the name will be used, lakini sisi hatutakuwa. And there's no need they use the name yenye inakaa we are all included and we are not included. And then just turn out sasa wamekuja wametoa list ya the representatives na ni wao. The only Msamburu alikuwa hapa anaitwa Samiramas, na hata Samiramas ni amefanyishwa tu kukuwa member, hana ya title yoyote. As this not enough, wanasema vile wamepanga kusema hiyo Maa Creatives ilikuwa ni ya kuspearhead sijui kazi ya mama, sijui mama yupi basi. And then like wameparade how they are so mean and how, yani, they are not even afraid. Wanasema we should not explain anything, we don't have to explain it. God, mtu mwenye amefanya hivyo, big up manze, umefanya kazi fiti, umefanya kazi poa, because I know some of our Samburu maybe hata hawangeamini kama si evidence. Most of them hawangewahi amini kitu kama hiyo. Sisi tuliambiwa na tukajua and you know, like we had some thoughts about it. Now you know. Now you know. And then I'm like, what, but then why are other communities attacking us? And you're not even saying anything. You're just there. Oh, lazima we must be great. Because the other day tuliitwa Msamburu mwenye ako alive ni ule mwenye amekufa. Now today ndio hii, this is a new one. We must be great. Yeah. Oh, correction, ati Msamburu mzuri ni ule mwenye amekufa. Haya, huyu basi katuita mafala. Huyu katuita majina tena.
Team Mafala, mko wapi? Anybody mwenye anaishi Laikipia, Samburu, Isiolo, Marsabit, Baringo. Kama tu wewe unajua tu unaongea Kimaa tu, like ile tu tunasikizana lugha. Please, please, please. Nena ntoki nimen? Aki walai kama tu unasikia hii lugha, muunfollow DJ Queen. Any platform, anywhere. Kama umekuwa friend wake TikTok, any platform, TikTok, Instagram, Facebook na YouTube. Aki walai tumuunfollow msichana. Huyu msichana ni fala mbaya sana, takataka. Yiolo ng'ole ntoki naitogoro oleng tina tito. Ketii ng'ole sauti loitrendita oleng te social media. Mwenye alikuwa amelink hiyo sauti, big up manze. Thanks, shukrani man mbaya sana. Huyu msichana alikuwa like, alikuwa mjinga mbaya sana. Takataka, kitu bure, kitu haionekani, mafi kwa jamii, kitu. Huyu msichana tulikuwa tumemsupport in any way. Tulimchukulia kama sister yetu, kila kitu, tulimfanyia everything yenye inatakana. Penye saizi ako is because of us. Ni sisi ndio tulimweka mwenye ako, penye ako. Aki walai tumuonyeshe tu msichana amefanya kitu. Like, ana kantoki menimen wala ntodo tina ama wewe kama ukiwa msichana, mwanaume, like kama tu unaishi hapo penye tumesema, muunfollow msichana. Aone tu walai huyu msichana, ajione tu ni yeye ndio fala. Yiolo mara nolongi, yiolo mara nkishenye ndio ajo fala hii. Meitoki ina tito loji mailiki ntae. Muunfollow tu please, aki walai. Muunfollow ni kabisa aone. Abaki na hawa Maasai wao tu sasa basi. Hao wenye basi wao wenye si mafala. Yiolo ntoki naitokwanisho tene wueji, anasema aje twende tu represent tu sijui nini. Unaona kama ulisikia tu vizuri sana hii, kwa sababu ilikuwa conversation about almost 3 minutes ama kama ulisikiza tu vizuri. Aki walai, mnabebwa kama mafala mbaya sana. Huyu msichana tu alisema vizuri sana hivyo. Like anaonanga, like wanasema ni sisi ndio huwa tuna represent Wasamburu, sijui tunawabeba. Please, please. Aki walai, muunfollow huyu msichana vibaya sana. Aone tu kabisa ametufanyia nini. Amu keitogoro yiok ng'ole ina trouble kina tito.
Maa Creative, hello. Njooni hapa, nasikia mmekasirika sana. DJ Queen amesema mbebe ufala. Ehe, wengi wenyu mnastahili kubeba ufala sana, tena zaidi. Tell me why. This is the second Maa Creative organization being killed by selfish people. Acha niwa-educate kidogo. Do you know the whole process of registering an organization? Do you really understand how it takes for one to get a permit or a certificate to run an organization. It's quite a process, really challenging, really costly. And it needs someone who is determined to do that for you to score or to succeed. And most of the creatives, saa zile imefika ni time ya kuregister organization, they are never there. They don't want to be involved. Because pesa inahitajika, hawataki kuhusishwa kwa sababu kunahitajika mtu ambaye ata run from one office to another, hataki kuhusishwa. But when it comes to leadership, they all want to be involved. There's a difference between a creative and a leader. Creativity is a talent from God. Leadership is a calling. You can be creative, but you cannot be a leader. So most of you, when it comes to selecting a leader, you want to be involved 100%. You want to be elected because you have 1 million views, because you are the best artist in Narok County or Kajiado or in Maa community. You think you deserve to be elected as a leader of an organization simply because the organization is a creative organization. That makes you deserve the leadership position. Who said? Do you really understand how difficult it is to convince an NGO to fund an organization? First of all, let me let you know that hakuna organization ina run bila funds. And when you talk to members, waambie, "Let us contribute 2,000, 1,000 each," they will all run away from that organization. Wataanza kusema hii organization ilitengenezwa ya kutunyang'anya pesa. So you have to think outside the box for you to get money ya ku fund the organization, because hakuna organization ina run bila pesa. Where do you get this money? First of all, you have to reach out to different NGOs, different corporates, those politicians wenye mnatukana saa hizi. Ati politicians shouldn't be involved in anything to do with an organization. Mtatoa wapi pesa bila politicians? Those politicians, especially the women rep, she's involved 100%. Kwa sababu women rep ako na pesa za vijana. Saizi vijana mkiketi chini pamoja na mkubaliane, muanzishe organization ambaye it's helpful, it's impactful, na mtu akiangalia anaona kwamba hii organization inasaidia vijana, hata vijana watano. If you guys sit down and come up with an organization and register your organization, siku hizi kwanza kuna AGPO. AGPO inasaidia kuregister vijana, especially youths. You finish registering your organization, then pelekea mama pale hivi, mama county. Mwambie tunahitaji. Mama county ako na pesa pale NGAAF ambazo zinastahili kupeanwa kwa vijana, na hauwezi ukapatiwa hii pesa ukiwa peke yako, individual. Hata kama una akili kiasi gani, you cannot get this money alone. You have to be under an organization, group ya vijana. Either mnauza mayai, either mnatengeneza, either nyinyi ni waimbaji, either nyinyi ni dancers, either nyinyi ni, yes, you will get this money. Huh? But you have to have someone who will represent you and speak on your behalf for you to get this money, because not everyone is gifted in convincing. Before you convince an NGO ikupatie pesa, before you convince a corporate ikupatie pesa, that is something else. Not everyone can do. Only few individuals. And when you do that, you get that money. It's always given to the treasurer. Treasurer sasa abajetie ile pesa, ajue sasa itatumika kivipi, pia pesa kiasi fulani itaenda mahali fulani. Okay. Now from there, the chairperson oversees. Kazi yake ni kuoversee, like everything is running well. Tuko na event manager.
Event manager kazi yake ni kumake sure the event is organized for a certain artist or for a certain event, imekuwa organized na imekuwa successful. We have the secretary. Kazi ya secretary ni kukeep documents, ajue this jana tulikuwa na meeting fulani, leo tuko na meeting fulani, kesho tunastahili kufanya vivi hivi na vile. Kila mtu ana roles tofauti. We have a media personnel. Kazi yake ni kumake sure everything that you've done, it's posted on social media. But now you guys, the selfish ones, mnataka kufanya kazi ya wengine. Ukiona mwenzako anafanya kazi yake vizuri, inakuuma. Queen saizi ako na network. Ako na ka network yake, hata kama si kubwa sana, ni kadogo. But hiyo network yake inaweza leta pesa kwa organization. Maybe she's twice talented. Maybe she's gifted twice. She can sing and she can also lobby and bring income to the organization. I feel jealous. And right now, DJ Queen angeamua kuwa a very good person, aite all creatives from Samburu, and siku hizi kila mtu, as long as uko TikTok, wewe ni creative. And guys, understand there's also a difference between content creators and creatives. Kuna mwingine ana copy and paste content ya mwingine, sasa ako na followers wengi, yeye amekuwa creative. It's not his idea, but simply because that idea is ina run mahali pengine a different county ama a different country, so yeye amecopy ile idea akakuja kuipaste in Maasai language. Then sasa Wamasai wenye wanamuelewa na kumtambua wamemuona kama creative. Sasa yeye amejiita, "Mimi am a creative." That is not being a creative, that's a content creator. You're just creating a content. You might have so many followers, 80,000 followers, but you're not even a creative. Guys, understand the difference. So, this war ya kurushia rushia DJ Queen maneno, I don't see the reason. Angewaita wote creatives wote wakuje wakusanyike mahali moja, wangepigana until next year. Hakuna siku hata hiyo organization ingeiformiwa because kila mtu anajiona yeye ndiye kusema. So it's good kubeba wengine mafala, unawa put off kwanza wale mafala so that you guys can move forward. After you have moved forward, that is when now you can involve those mafalas. Kujeni sasa, this is how the train is going. But also when electing those leaders, angalieni, kuna wale wamekuja pale wakiwa na chuki, wakiwa na wivu. And because you can have an idea, but it will be so hard for you to actualize the idea. So you also need those people who can actualize the idea. So it's so sudden that every organization that has been open to support the creative industry dies before it even takes the second steps. We, as the first Maa Creative Network, we did really well. And until few individuals who felt like they owned the whole organization came and destroyed everything. And few of us tukaji withdraw. So the whole organization collapsed. Yes, I'll say the truth. After tume withdraw, that is when the whole organization collapsed because of few individuals. Now, since mlikuwa mnaongea, run the organization we see. Get funds for the organizations we see. I pity all the creatives. You better wake up.